Masola, Masola, Masola ni mtoto ambaye anapitia misukosuko ya kumtafuta mama yake ambaye hajui.
Toni, mbona umetuzuia njia?
Masola, si nilikukataza usitembee na Mu.
Hebu tupishe bana, si tupite na muda mfupi tu nimsindikize Masola kwao, mimi nirudi zangu shule. Si unamjua mwalimu?
Fanya janja eh. Tutakutana shule.
Masola, Masola,
Bye Masola. Bye Montana. Haya, bye. Haya, msalimie mama. Kesho.
Mama! Mama!
Masola mwanangu,
Masola mwanangu,
Mama!
nakusihi usome kwa bidii, maana elimu ni maisha.
Usome kwa bidii, maana maisha.
Mama! Mama! Kwa nini usije hapa tukaishi wote?
Masola, umebakia wewe tu ndio kikwazo.
Masola, Masola ni mtoto ambaye anayepitia misukosuko ya kumtafuta mama yake.
Masola, hebu subiri kwanza. Shida nini?
Mama,
Mamako kafanyaje?
haiwezekani mjomba. Sio kila siku namuota mama, kuna kitu.
Kwa hiyo umeota mamako? Hebu subiri kwanza. Masola, usio unamuota mamako hivyo. Hebu mwache kwanza apumzike kwa amani.
Hapana mjomba, mama yupo.
Hebu sikia kwanza Masola. Masola, hebu mwache kwanza mama apumzike kwa amani. Kuhusu mamako, wewe unamwombea tu dua. Umesikia? Hebu subiri, nenda kwanza kajiandae muda wa shule hapo. Nenda.
Masola,
Kila siku nakushauri uoe. Kwa nini usioe ili uongeze familia? Maana tunajua kabisa tumebaki wawili, tumebaki wawili. Oa ili uweze kuongeza familia kwenye ukoo wetu. Tunaona mimi mwenzako hapa muda si mrefu najifungua.
Da. Sawa dada, haina shida. Nitafanya unachotaka. Samahani sana dada. Samahani sana. Ningejua ulichoniambia mwanzo ningekifanya tu. Ah.
Mjomba! Tayari.
Ushajiandaa?
Masola, Masola ni mtoto ambaye anayepitia misukosuko ya kumtafuta mama yake ambaye hajui ameenda wapi na kushambuliwa na
Ah, sawa nakuja. Bisiju mamangu.
Niambie mwanangu.
Mama, nimekuja hapa nyumbani kwako mapema hivi. Kuna shida pale nyumbani.
Una shida gani tena baba?
Mama, ishu ni mjukuu wako Masola.
Amekuwa mtu wa kuweweseka muda wote. Muda wote anamtaja mama yake, anaota ndoto za ajabu. Yaani hata sielewi nifanyaje. Yaani ndoto zingine hazitafsiriki kabisa ni. Yaani sielewi mama, sielewi.
Ulishawahi kumshuhudia mara kwa mara anafanya hivyo?
Mama, nimeshuhudia kabisa, nimeshuhudia. Mara mwisho ni leo asubuhi hapo. Ameota ndoto ambayo amenihadisia hata sielewi ni tafsiri vipi.
Sikiliza mwanangu, usijali kuhusu hilo. Mimi nitajua nifanyeje. Sijui unanielewa mwanangu? Niachie mimi hiyo kazi.
Kwamba utajua utafanyaje. Kwa hiyo nikuachie wewe yote.
Wala usiwaze. Nitafanya kadri ya uwezo wangu, nijue nafanya nini.
Haina shida mama. Sawa mama, haina shida, maana nilikuwa nawahi kazini hapo.
Haya mwanangu, nashukuru kwa kuja kutuona. Nenda kazini baba yangu.
Chimbinga, una matatizo gani kwa? Mbona tangu tumefika hapa sisi tunafanya usafi, lakini wewe unaonekana ni mtu ambaye una mawazo sana.
Ma! Ma!
Masola,
Ma! Ma!
Masola ni mtoto ambaye anapitia misukosuko ya kumtafuta mama yake ambaye hajui.
Ma!
Matatizo ndugu zangu. Msione nimelala tu hapa. Na shida pale nyumbani. Shida ni mtoto wa dadangu mimi.
Mtoto wa dada yako? Nani? Masola?
Huyo huyo Masola ndugu yangu.
Masola amefanyaje?
Masola amekuwa ni mtu wa kuweweseka muda wote. Kila siku anaota ndoto hizi mara zile, alafu ndoto zenyewe zote hazina maana. Hata sijui nifanyaje.
Yaani sijakuelewa. Ina maana mawazo yote yale uliokuwa umelala hapo ni yanahusu ndoto?
Eh bwana.
Hata ndoto si jambo la kawaida katika maisha. Hivyo unaweza kuamini kwamba mimi hapa nimekuja nimemfungia kakaangu ndani?
Lazima mume wangu. Kwa mimi nimependa kuwa hivi? Au mimi natamani kuwa hivi siku zote hivi? Kwani mimi mwenyewe simtaki mtoto?
Wewe mwanamke usielewe maneno mengi. Mimi nishazoea maneno yake kila siku maneno ndo hayo. Sasa sio kwambie. Mimi wewe hiyo sikutaki kitambo tu kwa sababu naona kabisa ushaanza kufanana mimi na wewe mpumbavu mmoja. Mimi nachotaka hapa ni mtoto, sio ma story yako ya kipuzi.
Sasa mimi mtoto mume wangu namtoa wapi? Hii ni neema tu kutoka kwa Mungu. Sasa mimi nafanyaje? Kwani wewe si ndo mwanaume?
Wewe sikia mwambie wewe maneno yako ya kipumbavu mimi sielewi. Wewe mtoto na neema hapa hakuna cha neema, hakuna cha nani. Kwa afu unachanganya wewe. Wewe.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Shemeji. Sasa ndio umefanya nini nawe kaka?
Wewe achana naye huyo msanii anakuitia, wewe achana naye.
Anact mtu yuko serious anasema anact. Hivi sasa ingawa anatumia akili wewe. Si mkubwa lakini wewe. Shemeji.
Wewe mjui vizuri wewe mpumbavu anazingua, achana naye, nikwambia achana naye mdogo wangu.
Shemeji. Hivi unajua kesi likitokea na kutokea hapa akifa huyu. Shemeji.
Mdogo wangu wewe huyo amelala, wewe achana naye. Asa mbona kimbia kimbia unataka?
Yaani hapo blaza, ukitaka tuelewane mimi na wewe, hakikisha shemeji yangu anaamka. La sivyo humu ndani utoki. Ndio maana nikakwambiaje? Hapa ni kazini. Kwa hiyo huwezi ukakaa hapo ukawa unawaza masuala ya ndoto. Changamoto zipo. Sisi wenyewe tuna changamoto kibao, lakini hili ni eneo la kazi. Shida tunaziacha huko nyumbani. Hebu acha mambo yako bwana. Inuka tukafanye kazi.
Oya, tufanye kazi mwanangu. Acha mambo yako ya uvivu uvivu hayo hayatakiwi. Hii kazi ya serikali mzee. Inuka tufanye kazi.
Oho. Sasa sikiliza. Ukimaliza kuongea na simu, uingie kazini pale. Acha uvivu.
Halo?
Tumemkuta Masola ameanguka hapa barabarani. Kwa tunahitaji ufike hospitali haraka iwezekanavyo.
Nakuja, nakuja.
Blaza.
Ah, ndugu yangu fungua mlango basi unisaidie kidogo.
Ameamka au bado?
Huyu hapa ataamka tu muda wote. Wewe fungua kwanza mlango.
Yaani sijakuelewa. Ataamka muda wote kivipi? Kwa sababu mimi nimekuacha, nimekufungia ndani, nimeenda kazini mpaka narudi ili huyo ufanye juu chini aamke. Sasa unavyoniambia ataamka sijakuelewa.
Sasa ndio fungua tuje kuongelea huku.
Kwa hiyo tukiongelea humu ndani ndo ataamka au unataka kufanya nini? Sijakuelewa.
Oya, vipi mama?
Safi.
Naona umetoka kwa mwaga au vipi? Mimi ndo nachomoka hivi.
Sawa, ila tunajua kama mimi na safari.
Ah, unatoka. Baridi, mimi mwenyewe nilikuwa naondoka hivyo. Ah, sasa wewe kuondoka kwako si kawaida, jioni nakukuta au ikoje?
Hamna shida, ila natoka. Kuna sehemu naenda, kuna kazi nimeifuatilia.
Oya.
Kwa hiyo kama itatiki basi mimi sitarudi kwa nyumbani kwa leo. Hiyo kazi maana itakuwa ni huko huko. Kwa nitakuwa nakuja kukusalimia na kuondoka.
We.
Mama mtu unajua unazingua. Ina maana utakuwa unakuja unaniona afu unasepa.
Ndio.
Kwa hiyo kazi ya kukaa huko huko yani.
Ndio.
Ah, basi baridi mimi nakuombea ile hivi tu yani. Eh? Si unajua mimi mwenyewe stambi hapa mjini bila wewe. Wewe mwenyewe ndio ile unanifanya na vimba hapa. So baridi tu. Au vipi? Baridi.
Poa, vipi mwanaume?
Oya. Ah, vipi mkuu wa kaya?
Tosha.
Hiyo hapo oya. Vipi mwanangu?
Ginja wangu.
Baridi? Vipi mbona hai hai mwanangu?
Ah, sikia.
Eh.
Sisi tumetoka kati mchongo
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mama mtu, hebu pita ndani. Niambie sasa. Niambie mwanangu.
Nisikilize. Mchongo kule fresh kabisa.
Ndio.
Ila mtakati hapo tunatokeza tu tukutana na poti mwanangu.
Oya. Oya, nani huyo?
Yule afande wa mwita White.
Yule mshamba mmoja wa White yule.
Oya, afu yule afande White mkuda yule mwanangu.
Shamba kinoma. Kwa ndo hivyo. Sisi tumechomoka tuelewi hapo kati ametusoma tumeleke wapi au la, si?
Sema wanangu nini? Relax. Wewe na nini? Na amani. Tuenze Tony.
Kunywa maji mengi. Haya. Ah, karibu mwalimu, karibu. Mwalimu wako. Karibu sana mwalimu. Karibu sana.
Ah, asante sana. Ah, Tony pita kidogo nimekaa hapo. Haya mimi. Kae karibu na mgonjwa pale.
Karibu. Karibu sana. Karibu sana mwalimu.
Ah, asante sana. Habari za hapa?
Ah, safi.
Vipi masomo?
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, hujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marhaba, mambo?
Wewe Tony. Mbona usalimii?
Shikamoo.
Marhaba, mambo?
Poa.
Ndugu yangu vitoto sivione hivi. Nani sumbua vitoto vijoli joli. Hii chapa madiba hii. Kama baba yake unavyomwona kifupi fupi basi ndio kimelisi humu humu. Vinasumbua. Ah, wewe acha tu. Vipi ndugu yangu?
Ah, karibu sana mwalimu bwana.
Habari za hapa?
Ah, safi sana. Ah, safi.
Mgonjwa anaendelea.
Ah, kama unavyomuona bwana ndugu yangu, yani ndio hivyo matatizo hapa na pale, si unajua?
Vipi masomo?
Safi.
Unaendeleaje na hali?
Nzuri.
Haya.
Wewe acha tu. Yaani mitihani unayopitia bwana wa mwalimu. Wewe acha.
Ah, sheria ya dini yetu, yani ukipata na matatizo usinung'unike.
Kweli kabisa.
Maana kuumwa ni ibada, ni mawaidha ni kwa binadamu. Kwamba utaumwa ili umjue, ili ujue umeletwa duniani kwa kazi gani. Ninavyokuona hapo wewe kama unaona Mungu akosea ni kukupa matatizo. Mbona sio majanga madogo tu hayo. Yaani hata kama unapatwa na msiba wa baba yako mzazi, inatakiwa unyanyue mikono tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa kuwa babangu amefariki. Kwa sababu utakapokasirika kwa ile swala, unamfundisha kazi Mungu kwamba yeye kakosea kumuondoa babako hapa duniani. Sasa wewe tatizo hili tu ndugu yangu ndo yani unanungunika, unanyongea.
Hamna bwana mwalimu. Basi tu ndio nimejikuta nimezoea.
Na kama unavyojua kuna sura inasema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hakika baada ya uzito ni wepesi. Sasa wewe hujui Mungu kampa ugonjwa wewe mbele kuna kuja na nini? Pengine wanakuja watu wanakuja kumsaidia hapa na wewe unapata ahueni kidogo.
Da, sawa mwalimu, haina shida. Mimi nipo tunavumilia na matatizo yangu.
Yaani vumilia sana. Lakini jambo lingine ungejitahidi kumtafutia hata shangazi yake, maana mwanafunzi na Aisha anapata shida sana. Maisha ya kuishi wewe ni mwanaume na wewe mwanaume, kuna vitu kidogo vitakukosa. Sijajua mjomba ana matatizo gani yani, yaani kwa mpaka sasa hivi mletei shangazi yake.
Ah, usijali bwana, yani kuhusu shangazi yake yupo, nitakuja tu kumtambulisha.
Kwa sababu muda anaotoka shule akija hapa na imani wewe huwezi kumfulia uniform zake.
Unaona mfulia tu siku moja moja.
Ah, usinidanganye bwana, usinidanganye. Fomu zake kabisa zinaonekana hapa, hapa safi, hapa chafu. Anafua mwenyewe huyu. Sasa kwa wepesi Hebu jaribu kumtafutia shangazi yake kwanza.
Sawa.
Au kuna shida gani shehe wangu?
Hamna, nitajitahidi yani kuhusu hilo jambo, nitajitahidi.
Asema kama kuna shida, sio walimu najua mambo mengi. Naweza tukakusaidia. Pengine mwenzetu na tatizo la kufanya usimletee kijana shangazi yake.
Basi tu yani. Nitajitahidi mwalimu.
Basi ngoja mimi nikuache, maana nimeacha kipindi kule. Na wanafunzi wenyewe unavyojua sasa hivi wanazurura, huyu kapanda kwenye mpelesheni, huyu kapanda kwenye mpera, unaweza kukuta watoto watu wamevunjika kwa oh, mwalimu wewe una akili sasa hizi kutoa akili nena kwa nini? Shida kidogo. Maana mpaka nasimamia shule pale serikali imenithibitisha. Sasa kutolewa akili kwa sababu ya watoto. Kutolewa akili kwa sababu ya watoto nayo inakuwa shida kidogo. Wanafunzi nao wanazurura zurura, kwa hiyo ngoja niwahi basi.
Basi haina shida bwana.
Basi mimi naomba nikuache bwana.
Haya bwana.
Uwe na siku njema bwana.
Haya.
Masola. Tutaonana. Haya, wewe Tony. Haya. Oh. Tony. Atondokeni.
Bye Masola. Bye Masola.
Kwa nini?
Bye. Bye.
Haya sawa. Halo mama.
Kuhitaji hapa nyumbani asubuhi na mapema.
Kuna nini mama? Halo?
Masola, Masola, Masola ni mtoto ambaye anapitia misukosuko ya kumtafuta mama yake ambaye hajui.
Masola.
Ah, Masola, ah, Masola, Masola, ndani ya
Masola.
Naam.
Njoo mjomba wangu. Masola.
Naam.
Mambo.
Poa.
Masola. Leo bwana ana ugeni kama unavyouona hapa. Huyu ni shangazi yako. Kwanza vipi hali yako?
Safi.
Upo poa? Haya, okay. Sasa huyu unayemwona hapa ni shangazi yako. Anaitwa Sabrina. Umeona? Nimejitahidi sana kufuatisha maneno ya mama yako. Umeona? Kwa hiyo leo nimemleta shangazi yako anaitwa Sabrina. Atatusaidia hapa mambo mbalimbali. Si unajua tupo wanaume pekee yetu. Kwa hiyo muone kama mama yako, sawa? Sabrina. Anaitwa Masola mjomba wangu.
Mjomba. Mimi huyu afai kwa shangazi yako na wala hafanani hata na mama yangu.
Twende.
Abe mama.
Haya, unaenda wapi mwanangu?
Kwani mama sinaenda hapo tu mara moja narudi sasa hivi.
Wewe mpuuzi, vile vyombo pale umetoa?
Lakini mama, nakuja sasa hivi, naenda tu mara moja. Kwani sinakuja kutoa hivyo vyombo?
Kwa hiyo unataka tuina ni vile vyombo pale?
Nakuja kutoa mwenyewe.
Wewe mtoto usinitie upumbavu wako. Si kuna mgeni pale? Yaani unakula halafu unaondoka bila kutoa vyombo. Kwa hiyo yule mgeni ndio atoe vile vyombo pale.
Nakuja mama.
Naomba twende haraka ndani ukatoe vyombo. Karibu baba.
Vipi?
Karibu sana. Marahaba, vipi hali mwanangu?
Wewe mama.
Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi?
Safi.
Mama, kuna nini hapa?
Sio ndugu yako mdogo wako huyu amekula pale vizuri, kanyanyuka, kaacha mivyombo pale. Sasa sidhani anategemea nani amtolee vile vyombo pale. Ndio tunachogombana. Sasa yeye anaelekea wapi saizi? Anaacha ile mivyombo pale.
Wania. Ah, kaosha vyombo.
Angalia karibu. Karibu mwanangu.
Mama. Ah, imefika bwana, maana umenistua kweli. Nimeona simu yako pale. Unaniambia niwahi asubuhi na mapema. Kuna nini?
Kwa uko kabisa mwanangu.
Eh.
Amna, ni jambo zuri tu nimekuitia. Karibu tukae tuongee, usiona wao.
Sasa.
Karibu sana.
Ah, mama, sio kwa ile simu ulionipigia jana. Yaani ni umepiga simu mara ghafla ukakata kwamba niwahi asubuhi na mapema. Ah, nimewahi. Kuna nini mama?
Nimekutia jambo jema tu mwanangu. Kwa hiyo ulipata wasiwasi?
Ah, umenistua mama, umenistua.
Ah, mambo ni moto. Yaani nimekaa nimefikiria nikaona hapa mwanangu, ngoja kwanza nimtafutie binti moja mzuri sana ili akae naye, ili hata yule Masola apate mtu wa anamsaidia kazi, labda kule kuweweseka utapungua. Kwa hiyo nimefikiria hilo mwanangu, kuna mtu nikuletea.
Asa mama, kama jambo hilo singeniambia tu jana ile jamani. Sasa kuhusu mtu mama, mimi ninaye, sema tu ndo muda nimekosa yani kuja kukutambulisha. Mama, mimi ninaye bwana. Sema tu ndo muda sina.
Sikiliza nikwambie, mimi hapa sitaki kusikia habari za mtu unaye. Sijui unanielewa? Ninachokwambia nisikilize mimi kama mama yako. Huyo mtu unaye wewe, na sitaki kumsikia wala kumuona katika mboni za macho yangu. Kinachofuata nitakapokuja huko kumuona tutachukuliana vibaya kabisa. Mimi hapa nimekwambia nimekuletea binti ambaye nimeona yuko vipi na namjua mimi yuko vipi. Sijui unaelewa ninachokwambia? Sasa yupo hapa, yupo ndani. Kwa hiyo subiria nikuitie umuone. Huyo binti wako sijui uliosema unaye, sitaki kumsikia. Unanielewa baba? Mwajuma. Mwajuma mama. Aya, njoo. Sasa yule niliokuonyesha.
Huyu Mwajuma au Sabrina? Mbona nichanganya? Mwajuma, Sabrina. Eh? Au itakuwa mapacha.
Nisingewahi, tuseme labda siku nyingine mimi sipo. Sababu nilivyoacha pale nikawafungia na mlango, lakini nimerudi nikamkuta yani hali yake bado kabisa. Sema kwa haraka haraka nikafikiria, nikaona hapa tufanye juu chini tumuite Dr. Zuma. Kwa hiyo tulipomuita Dr. Zuma akaja kamtibia tibia pale, nashukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri.
Wangu kumbe upo kuna mtihani huko eh.
Familia hizi ndugu yangu tunapitia sana changamoto. Maana isingekuwa Dr. Zuma tungepata tabu sana.
Maskini. Wengi wenyewe nishaingiwa na imani. Kumbe kuna ulinzi unaofanyika huko mwanangu.
Wewe acha.
Basi wewe unajitahidi umlete mwanangu, umlete pale ofisini tuwe tunamlinda wote, maana hata mimi imani ishaanza kuniingia.
Yaani mlete tufagi wote baba. Yeye mwache tu apambane na mumewe. Sisi tutakuwa tunasaidia tu hivyo hivyo kidogo kidogo, shida zinazotokea tunajifanya tunatetea upande huu na upande huu, ili mradi usionekane mbaya.
Haya bwana, twende bwana.
Haya.
Mama. Ndio mama. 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 Mama.
Odi. Wenyewe. Hili jengo mbona leo limepoa kama hii? Kuna watu kweli huko? Haya, wenye nyumba.
Karibu.
Wapo.
Karibu. Shikamoo mwalimu.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Vipi maendeleo? Unaendeleaje?
Vizuri.
Kama kweli unaendelea vizuri. Maana naona umechangamka changamka kabisa. Na imani wiki hii tutakuona shule eh? Sasa. Toba ya Rabi. Esther.
Koma, nani Esther? Mimi naitwa Mwajuma.
Hi? Mwajuma tena?
Wewe kilichokuleta?
La haula.
Mwalimu. Mwalimu.
Mwalimu. Safi kabisa. Vipi mzazi?
Safi kwema?
Namshukuru Mungu kwema.
Nimesikia mnazozana hapa.
Amna binadamu wawili wawili bwana. Unajua niliyomkuta nimfananisha na mtu fulani hivi sasa ndio hivyo tena unajua tena. Amna tujuana.
Basi sawa. Sasa mwalimu, karibu sana. Unaona umekuja kutembelea bwana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Atuamsha salama leo nimekuja kumwangalia kijana wangu hapa maendeleo yake, maana tena shule imemisi kule.
Basi sawa. Maana leo kidogo ameamka vizuri.
Sawa, anaonekana.
Karibu sana mwalimu.
Asante asante. Asante sana.
Lakini huyu ni shangazi yake.
Hey, kumbe. Hongera sana. Kwa hiyo ndo shemeji eh? Ndugu yangu unajua kupoint, unajua. Yaani katika watu ambao wanajua kupoint wewe namba moja, kile chuma. Basi sawa. Ngoja niwaache maana kipindi saizi tayari wanafunzi kwa wanatoroka toroka bana. Ngoja tu niwaache. Haya shemeji. Nakuacha shemeji eh. Una point kaka. Haya bwana, nilikuwepo bwana.
Haya.
Tatizo mimi sina salio, ngoja kwanza nitafute hela, nikizipata we mtoto ni kama queen.
Mimi nitakusaidia.
Hebu twende nyumbani.
Mimi nimechoka nao bwana.
Bebe la hii chungu kali, sijui amechangana na gongo, inauma. Sikia. Poa, umechoka kwa nini kubebe?
Nibebe.
Mimi mwenyewe niko bwi. Hapa ni mdogo mdogo, ado tu ado mpaka geto.
Miguu inauma.
Lakini usijali, tembo ashindwe mkonge wa
wake.
Tembo na mkonge wa Hilo jambo umefurahia kwa sababu unaenda kukaa mgongoni nikikutupa.
wake.
Haya, njoo.
Nidondoshe.
Panda baby.
Usinidondoshe.
Panda. Baby. Nakwambia kesho taarifa habari magazetini, majirani wote watashangilia sisi.
Wewe Masola. Masola. Hivi shangazi yako umemwona leo? Nakuuliza wewe umemwona shangazi yako leo?
Sijamuona.
Sasa kaenda wapi kutoka asubuhi? Yaani toka jana.
Mjomba, kama nakumbuka yale maneno yangu niliyokuambia. Sasa asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Masola, Masola, Masola ni mtoto ambaye anapitia misukosuko ya kumtafuta mama yake ambaye hajui ameenda wapi na kushambuliwa na wachawi, ila analindwa na mzimu wa mama.
Tutazungumza.
Wewe ni nani na nimefuata nini hapa?
Najua lazima utakuwa na maswali hayo. Lakini kwa kifupi nilikuta njia ya kisimani ukiwa umedondoka, pembeni ukiwa na ndoo. Kwa wema wangu tuna usamaria wangu kanifanya nikubebe nije nikupumzishe nikupatie huduma ya kwanza. Usiogope chochote tafadhali. Hebu kula kwanza. Sawa?
Hamna, naomba nenda nyumbani.
Tulia! Ningekuwa mtu mbaya mimi, ningekufanya kitu kibaya kabla hata hujazinduka. Kwa heshima naomba ule hiki chakula.
Mambo mzima?
Poa. Mimi mzima, si wewe?
Ah, mashallah kabisa. Niambie.
Unajua mpenzi wangu nimekumisi sana.
Ah, nimekumisi pia my love. Vipi?
Safi.
Vipi kuhusu ule mzigo sasa mwantu?
Mswaze.
Okay. Sasa baby, mbona pesa yenyewe ndogo?
Baby. Si unajua pesa yenyewe nimemchukulia mama, nimemuibia mama kule, pesa yenyewe ni ya vikoba hiyo.
Ah, okay. Isijakuwa so my love.
Hapana baby. Yule mimi nawezana naye. Yule bi mkubwa. Mimi nawezana naye. Wewe usiwaze wala nini.
Mjomba. Anko vipi? Yaani mjomba baada ya kunipokea unakimbilia mlangoni. Una matatizo kwani?
Hamna mjomba.
Hamna eh?
Ankali, ankali huyo.
Hamna shida. Ah, mimi siwezi kuwa anko. Mimi siwezi kuwa anko, mimi mjomba.
Ankali.
Eh, anko ana hela, mimi mjomba. Wajomba sisi nuksi tu. Yaani hatunani, yaani sio wajomba, heshima tu.
Karibu.
Sio tumetokana. Vipi mbona mimi nishakaribia.
Karibu sana.
Mimi nishakaribia.
Mbombo.
Safari iliyotoka. Ah, mjomba, safari ndefu. Ah, safari ndefu mjomba.
Pole.
Lakini Wote nakusalimia, wote safi. Niambia maisha mjini haya imetupe.
Maisha huko safi. Yaani huko maisha safi mjomba. Maisha huko safi good good. Sema ankali kani wewe una kidogoli.
Sasa
Yaani simu una.
simu ya nini mjomba?
Sasa unavyoenda kwa ankali wako unampigia simu. Oya ankali nakuja. Mtu anakuwa anajiandaa. Sasa umekuja tu wangu wangu ankali hata simu.
Ngoja. Ngoja kwanza mimi nikwambie. Unajua wewe unapenda kunitukuza. Nimekwambiaje? Mimi mjomba, yani wajomba ni heshima tu kwa sababu ndo tumetokana na mama zenu.
Kweli.
Hao anko ndo ana simu kubwa, mimi na simu iko wapi? Mimi nimeona isiwe tabu, nimerudi. Kwa hiyo haina tatizo.
Ndio ankali. Yaani mimi niko free. Sema tu kukumisi ankali wangu kitambo, long time ago.
Ali fresh.
Ndio nikasema tuanze tu kwanza tukazunguka kidogo tukasurvey.
Hakuna tatizo.
Hakuna tatizo.
Sasa mbona nizuia kuingia?
Sikuzuii, mbona mimi nimekuruhusu tu ingia ankali.
Niingie.
Kuwa na amani.
Basi hamna tatizo. Mizigo utakuja naye.
Sasa ngoja niingize na mabegi.
Ah, mjomba. Mjomba hii vita hii.
Vita ya nini ankali?
Oh, mjomba naambia sikuzuia, lakini nikitaka kuingia mjomba wewe unanizuia. Nikitaka kufanya hivi mjomba ndo.
Basi ngoja niingie mimi nikeke.
Ah, sawa wewe ingia.
Ankali bwana.
Mjomba.
Vipi?
Sasa mjomba wewe ulikuwa unani? Mbona ulikuwa unanizuia? Mjomba.
Basi fresh.
Yaani unanizuia, mimi natumia nguvu mjomba napita, umenipeleka mbali. Mimi najua kuna mjomba shengi za demu fresh nini? Yaani kuna nini mpaka unanizuia ndani kweupe, yaani kweupe kama karatasi. Wewe mjomba no.
Kwa hiyo fresh hamna chochote. Hujaona chochote?
Mjomba wewe hujaacha bangi. Mjomba bangi.
Mi bangi.
Yaani hujaacha chochote mimi chumba nimekuachia wewe. Kaa mjomba, mimi naenda narudi.
Ayo ngoja bwana ankali. Kwa hiyo chumba cheupe.
Wauza bange mbadilisha. Kuna bange mpya zinaitwa
Hamna, unajua ankali. Nilijisahau. Karibu.
Ah, ulisahau.
Nilijisahau.
Bange, kuna bange mpya zile.
Karibu mjomba.
Ngoja kwanza mjomba, kuna bange mpya zinaitwaje?
Nini zile sijui. Mimi sijui bwana.
Hujui.
Mbona unataka kunipa kesi ya bangi?
Acha kuvuta. Mjomba, acha kuvuta.
Ankali karibu bwana.
Chumba changu unanizuia na kuja hapa mjomba, najua umeleta demu, demu mzuri, mtoto mkali, mweupe, nikasema ngoja niwahi mjomba, mimi ndo nalea.
Zama ndichi, zama ndichi. Ankali umetisha.
Haina shida.
Ankali. Ankali.
Haina shida, nishafika.
Ankali, ankali katisha.
Wewe Masola, unafanya nini hapa? Yaani unakaa peke yako unaongea alafu una relax kabisa. Wewe unafikiri watu watachukuliaje hapa? Au mimi watanichukuliaje? Yaani hebu kwanza. Naomba uinuke tuondoke. Yaani unaacha kwenda nyumbani unakaa kabisa hapa na nguo zako za shule unaongea peke yako kama chizi. Hebu twende.
Tupo kwenye uchunguzi. Ikibainika wewe ndo mwenye kosa, aisee, utawajibika.
Mbona na mawazo?
Hapana mwanangu, kawaida tu.
Bibi yupo?
Hapana, bibi yako ametoka si muda mrefu.
Mjomba alinituma nije kumwangalia shangazi Sabrina, yupo?
Sabrina?
Eh.
Sabrina ndo nani?
Sabrina shangazi nakaa naye pale nyumbani.
Sema nini madam? Safi sana. Unajua unapotoa kazi unafanyiwa kazi, inabidi ulipe kazi. Kwa upande wangu nao tumemalizana, ila isipokuwa nataka nikushauri kitu kimoja. Mwana dogo yule akumpa red card. Oya, baadaye uje kuwa ameayusha. Amini, kwa sababu mimi nakwambia vipi? Ni bora kiatu kilichopotea mtoni kitaonekana, ila kinachopotea jangwani kitaonekana. Kumpa redi tu.
Kweli kabisa madam. Kama anavyokwambia mkuu, sisi wakali wa kazi hizi kitambo tunawajua watoto wale wakikua wanakuwa machawa. Mbona tatizo dogo tu kumkamata, kumfinya finya, kummaliza.
Kilio.
Sikiliza bwana mdogo, ile damu yangu na maana kubwa kuiacha. Acha niende nikapambanie mali zangu.
Sema nini sister? Hapo ni hivi sheria. Yaani ududu au vipi? Oa, uko na mchongo wote kipengele chochote vya usho vya usho. Oa, tupangilie misondo sio dogo zako sisi tunafanya itikeli kama kawaida. Niko na familia yangu Wanyamwezi. Oa, sasa tunaga namba au vipi?
Penzi yangu nishika kiuno lini? Ah, nini sasa? Yote imeuna feni ile. Nimeenjoy kishenzi, yani mtoto anabiduka sana kasi, yani sijategemea.
Kweli.
Yani unajua moyo wangu umeutuliza sana wewe.
Kweli.
Yani umeutuliza moyo wangu sana.
Umeenjoy. Basi usijali. Ukiniweka tu ndani. Yaani nitakupa vitu vizuri wewe.
Wewe.
Hey, yani nahisi yani utajihisi uko peponi.
Kwa yale mazoezi tu.
Ai, yani ile trailer.
Ha?
Yaani kama movie. Hey, trailer.
Basi nashukuru sana. Asante sana.
Uso. Tena. Napenda.
Napenda pia.
Bye.
Bye. Ah. Toto futa hilo.
Una akili kweli? Ha? Una akili timamu kweli? Yaani sisi tunahangaika kumtafuta mtu aliyepotea. Sisi tunahangaika kumtafuta mtu ambaye ni mkeo wewe, lakini wewe upo mabarabarani na wanawake. Ha? Akili zako unapeleka wapi? Si mkubwa wewe.
Sikiliza mdogo wangu. Yaani wewe ndio utakuwa una akili. Kwa sababu unaacha mambo yako, unaacha kufanya mambo yako ya kazi, unapoteza muda wako kwa ajili ya kumtafuta mtu mwenye akili timamu. Wewe sio kwa chizi wewe. Yaani unamtafuta mtu ambaye kafungiwa na mabwana zake ndani, alafu unahangaika yani kumtafuta mtu ambaye yani mdogo wangu wewe akili zako kidogo zimekaa kichogoni. Mtu mzima anapotea. Mtu mwenye akili timamu anapotea.
Yaani unaonyesha kabisa wewe sijajua ni pombe zinazokuharibu, sijajua saa nyingine unafanya makusudi. Yaani unajua unafika time sasa unatuchanganya. Na inapoonekana kabisa wewe mwanamke umetoka naye nyumbani. Yaani umekosa sehemu zote za kufanyia uchafu wako, unaamua sasa umpeleke. Si ndio? Akili zako unapeleka wapi? Eh?
Sikiza mdogo wangu. Wewe kwa sababu unakaa pale nyumbani, unakula, unalala, fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Sijawahi kukuuliza hela ya chai wala hela ya mandazi.
Shemeji, hivi una akili sawa sawa? Hivi una akili sawa sawa wewe? Kwa hiyo unafurahia dada yangu mimi kupotea, si ndio hivyo? Au mke wako kupotea, si ndio hivyo? Yaani dada yetu kapotea, leo hii hajapatikana, eti wewe una mwanamke mwingine. Hivi inaingia akilini? Au unafurahia kwa kupotea dada yetu sisi? Hivi ingekuwa wako?
Dadako ni chizi au ni mtu mwenye akili timamu? Yaani mimi siwezi kuacha mambo yangu nipoteze muda nikamtafute mtu ambaye sijui yuko wapi, kafungiwa na nani, natoa miguu yangu nyumbani na kumtafuta mtu ana akili zake timamu. Yaani najua kabisa anayepotea ni mtu ambaye kapungukiwa akili. Yule ni timamu na ndio maana mimi katoka nyumbani kwangu kwenda kumuoa yeye. Sasa mimi
Kelele bwana. Unachoongea kiingia akilini kabisa. Yaani ndio nimehusisha shemeji mwenye akili, kumbe punguani kabisa.
Na mimi nilijua nimeenda kuoa kwenye familia yenye akili timamu, kumbe nimeenda kuoa machizi ambaye sasa hivi hata mlango wa nyumba yake haujui.
Wangekuwa machizi usingekuja kuoa.
Naye angekuwa timamu angejua mlango wa nyumba yake na angerudi nyumbani.
Sasa nakwambia, kama hajaonekana, hama zako hama zangu, tutaoneshana.
Na wewe vipi utakuolewa na mimi au? Hii familia inaonekana watu mataira hii. Ngoja niwawahi, sija kapotea na wao.
Wewe ni nani? Na umefuata nini katika familia yetu? Na kakuleta nani? Kwa nini?
Hivi wewe una mamlaka gani ya kuniuliza eti wewe nani? Na hapa umefuata nini? Kwani hujui mimi nani yako? Mimi si wifi yako.
Eti wifi yako. Mimi nina wifi kama wewe?
Wewe, hebu achana na mimi.
Acha nipite.
Unaenda wapi?
Mbona kwanza kunichekesha? Hebu sogea nipite.
Dada.
Wewe usinizoee. Naenda ndani. Wewe.
Wewe. Nataka kujua kama maji yakimwagika hayazoleki. Mpige.
Hivi nyinyi watoto mnanitafuta nini nyinyi?
Eti mnanitafuta nini? Hicho hicho ulichokuwa nacho tunakitafuta.
Mmetumwa?
Labda.
Yaani mnanipandishia mimi sauti.
We kama nani usipandishiwe sauti?
Mimi wewe wifi yako. Wewe mimi shangazi yako. Humu ndani nina mamlaka yote. Na kila kitu yenu cha nyumba. Kwa hiyo nipisheni.